Makutano ya mtaa wa Jamhuri na Agri jijini Dar es Salaam kufuatia deni la kodi ya nyumba la zaidi ya shilingi milioni 1.5. Tupate taarifa zaidi kwa mwandishi wetu Dominic Mukiwa ambaye alikuwa ni shuhuda katika tukio hili.
Ilianza kama mchezo wa kuigiza pale mpangaji Macho Kibore alipogongewa mlango afungue kuruhusu maafisa wa shirika la nyumba la taifa kutekeleza kazi yao.
Hebu nipe simu ya
Baadaye akalazimika kufungua mlango na kutoa vitisho vilivyofuatiwa na tukio la kufyatua risasi hewani.
Hakuna kitakachokuchukuliwa hapa. Mimi nimeshasema hakuna kitakachochukuliwa chochote, kwa vyovyote, iwe kwa damu, iwe kwa usaha, iwe kwa nini, hakuna kitakachotoka. Tumieni njia mnayojua, tuanze vita sasa hivi. Hatuna kibisha, tuanze matatizo.
Ngoja aje mwenyekiti, ngoja. Subiri. Subiri.
Hali hiyo ikamlazimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Masudi Mbilili kuomba msaada wa polisi ambao walifika na kumwamuru mpangaji Macho Kibore atoke nje na kujisalimisha, amri ambayo pia hakuitekeleza. Mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Hatimaye mpangaji huyo akatiwa mbaroni.
Atakuwa amepigia ndani. Wewe umepiga risasi moja.
Hesabu risasi kwanza.
Kofi kwanza, no. Kofi kwanza. Moja iko chemba hiyo.
Hiyo chemba.
Ishaka chemba. Hiyo ndio iliyopiga.
Hiyo hapana moja tu.
No. Haya. Kaa pembeni.
Iko wapi?
Leta bunduki.
Waandishi ingie.
Baada ya kutiwa mbaroni mpangaji Macho Kibore, maafisa wa NHC waliendelea na kazi yao ya kutoa vyombo vya mpangaji huyu, ambapo meneja wa kitengo cha kukusanya madeni wa NHC Jafeti Mwanasenga akasema tukio hilo limewapa funzo katika utekelezaji wa majukumu yao kwa siku za baadaye.
Kwamba tusiende kama tulivyozoea huko nyuma. Hili leo la leo limetupa fundisho kwamba mtu ameamua kutumia silaha ya moto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Masudi Mbilili akazungumzia hali iliyojitokeza mtaani kwake.
Haya maswala wasiyachukue kiofisi ofisi kama yalivyo wanavyochukua. Washirikishe jamii, washirikishe viongozi wanaohusika katika maeneo yale, ili mradi wote kwa pamoja tunajua kitu gani kinachoendelea.
Dominic Mokiwa, TBC1, Dar es Salaam.